Kuna tatizo gani?
Yaani nilikuwa ninahisi kama vile kuumwa, maana mtu wangu aliniambia ameathirika, lakini sikuenda hospitali kupima. Sasa nilikuwa naogopa kwenda hospitali kwenda kupima. Sasa nilikuwa najisikia vibaya, kichwa kilikuwa kinaniuma. Sasa kwenye redio nilikuwa nasikiliza, ilikuwa Alhamisi.
Alhamisi ya juzi.
Nilikuwa nasikiliza kwenye redio. Sasa nikasikia na Nabii Makondeko anaponya. Sasa ikanibidi nije Ijumaa. Kufika hapa ndio nilikuwa nikasubiri, tukapewa makaratasi, tukapewa tuandike mtu mwenye matatizo, tuka mambo mengine tukaambiwa, baadaye ndo tukasubiri, ndo tukaonana, nikaonana naye.
Na wewe uliandika tatizo lako ni HIV.
Yeah.
Na ulipoingia ndani
Ukaniambia huo ugonjwa wako nimekuponya kuanzia sasa upo.
Nimefuta ugonjwa wako kuanzia sasa upo.
Yeah.
Nikakwambia nenda kafanye nini?
Nikapime.
Nenda kapime. Nini kikatokea?
Nikaambiwa sina.
Ukaambiwa hauna ugonjwa wa ukimwi. Leo nafuta katika jina la Yesu Kristo. Ungeshangilia nifuta ukimwi wako katika jina la Yesu. Aliponiambia nikaangalia na fomu yake, nikamuuliza wewe na umri wako una ugonjwa wa ukimwi? Te baba, mchumba wangu ameniambukiza ugonjwa wa ukimwi. Mungu akaniambia hii futa haraka sana. Futa haraka. Nikamwambia nimefuta ugonjwa wako. Nilimuuliza, je, unaamini? Nilipomuulizaje?
Ukaniuliza, je, unaamini utapona? Nikasema ndio, naamini nitapona.
Nikakuuliza, unaamini Mungu wa Nabii Muhaji atakuponya?
Ndio.
Na Mungu wangu anaenda kukuponya katika jina la Yesu.